Ukiamka asubuhi, kitu cha kwanza unachotakiwa kukifanya, jiambie hivi: kama unahitaji mali, unahitaji mafanikio, unahitaji pesa, unahitaji kuwa bora zaidi ya ulivyokuwa leo, nisikize. Ukiamka asubuhi, kitu cha kwanza kufanya, iambie nafsi yako, zungumza, iambie kwamba nahitaji nguvu ya pesa iliyo ndani yangu iamke, iende ikafanye kazi kama inavyotakiwa. Nahitaji utajiri, nahitaji mali. Najiambie kwamba wewe ni mshindi, wewe ni tajiri, wewe ni zaidi ya vile ambavyo ulivyo leo. Usikate tamaa wala usijikatishe tamaa kwa sababu ya changamoto ambazo unapitia sasa hivi. Kumbuka, kadi utakavyokuwa unajiambia wewe ni maskini, wewe ni chokolaa, wewe hauna msaada, wewe upo upo tu, unaendelea kuwa hivyo. Lakini ukiwa unajinenea mema kila siku, unazidi kuiamsha nafsi yako kupambana na huo umaskini ulionao. Natumaini unatamani kuwa na maisha, unatamani kuwa na pesa, unahitaji kuwa tajiri, unataka kumiliki dunia, unataka kuwa kila kitu ambacho ni kizuri kiwe kwenye maisha yako. Sasa kitu ambacho unatakiwa kukifanya ambacho ni kitu muhimu kuliko kitu chochote, jiambie kwamba wewe ni bora, alafu iambie nguvu ya pesa iliyo ndani yako iende ikaamke ikafanye kazi. Na sijui nikwambie nini, lakini kuna kitu ambacho unakihangaikia sasa hivi hapo. Kuna jambo unalipigania linaenda kukamilika muda sio mrefu, unaenda kumiliki hicho kitu ambacho unakitamani. Comment na ruhusu nguvu ya pesa ifanye kazi ndani yangu, na ruhusu ule utajiri wangu urudi uje kwenye maisha yangu. Nahitaji mafanikio yawe na mimi sasa, nianze kuishi maisha ya ndoto zangu leo. Kwa hiyo comment na ruhusu nguvu ya pesa kufanya kazi kwenye maisha yangu. Share hii video kwa watu wengi pia, na wao waende wakabarikiwe kama ambavyo wewe umebarikiwa kwa kupata amani ya moyo kwa siku ya leo. Siku njema.